Mzigo unaanza kututupa katika jumba la kitajiri. Hapa kuna wadada wawili wanashushwa, ni Naza na Esther. Inaonekana Naza anafahamiana sana na Solomoni. Wawili hawa walikuwa ni wapenzi huko kijijini. Edward akaamua kujichenga, lakini pia Esther akaangalia na kisha akaamua kusepa. Wawili hawa Naza na Solomoni wakabaki wanapiga story. Okay, sawa. Edward sasa hivi anawaita wote, anamwambia Solomoni, jukumu lako litakuwa la jikoni. Naza utakuwa unafanya usafi wa ndani ya chumba changu, lakini Esther utahakikisha usafi wa hii nyumba unakamilika kikamilifu. Sasa mshikaji alivyoondoka, Naza na Solomoni wakabaki wanakumbushia. Esther akaamua kujichenga. Tuachane na huko. Leo hii mshikaji Solomoni alikuwa ndani ya chumba cha Naza na Esther. Anampiga sana mafoto Naza kwa sababu alikuwa amemmisi. Wanaangalia mafoto na kisha wanaenjoy sana. Tuachane na huko. Leo hii Naza alikuwa amekuja kufanya usafi ndani ya chumba cha Edward. Edward akamwambia kuwa ahakikisha anafanya usafi vizuri, yeye anaondoka kwenda kazini, kisiwepo kitu kinachoharibika. Kisha mshikaji akachukua begi lake akaamua kucheza mbele, huku Naza anabaki anapiga mabusu hewani tu, akawa anajisemea, mfano nikiwa mother house wa hii nyumba, yani mimi ndo mke wa jamaa, nita enjoy. Kisha kaenda kuangalia bafu, akasema natoka zangu hivi bafuni, nimevaa hivi, nikiwa nimenoga, nimenona, hera zipo, jamani jamani, nitakuwa nimependeza sana, yani nitakuwa tutusa limajurura. Tunasafirishwa moja kwa moja kwenye chumba cha Naza na Esther. Leo hii Naza alikuwa anatoa mpango wake, anasema anataka kuolewa na bosi. Sasa Solomon anamuuliza, vipi kuhusiana na mimi? Lakini Naza anasema, hemjitazame, mpishi kama wewe, houseboy, unataka kuoa mtu kama mimi, inawezekana kweli? Hilo sahau. Akaamua kuondoka. Sasa baada ya kuondoka, Solomoni huko anamuuliza Esther, vipi Naza anawaza hivyo, wewe unawazaje? Kisha Esther akasema, mimi siwezi kumpenda mtu kwa sababu ya hela, nina maisha yangu na nina fikira zangu nyingine. Kisha Esther akawa anamfukuza Solomoni, anamwambia hem, toka hapo, mimi nataka niende bafuni. Kisha jamaa akaondoka. Okay, sasa leo hii Naza amekuja naonyesha mpango mzima ulivyo. Amekuja amevaa kitopu, lakini pia amevaa kikaptula kidogo cha jeans, kina bana kinoma. Wakawa wanamsifia, wanasema hapo lazima umkamate. Sawa, tuachane na huko. Leo hii sasa yuko ndani ya chumba cha boss. Boss anakuja kisha anaanza kunengua nengua na ile nguo aliyoivaa ambayo nahisi inaweza kumfaa zaidi. Boss anamkaripia, anamwambia niondolee ujinga hapa, toka ndani ya chumba changu. Okay, sawa. Baada ya mpango wa kwanza kugoma, sasa Naza akaja na wazo lingine, akasema ninataka nimwambie niwe namfanyia massage. Kisha akaenda ndani ya chumba hivi kidogo, kiko ndani ya chumba kile kile. Akaenda akaja na mafuta, akasema nitampaka mafuta na kisha nitakuwa namfanyia massage. Hii ninaamini itatiki. Naza kaamua kuondoka bana, huku Esther na Solomoni wakabaki wanacheka kinoma noma. Sasa leo hii akaamua kutimba ndani ya chumba cha Edward bana. Naza akaja na mpango wake kama ilivyo kawaida alivyokuwa amepanga. Akasema nimekuja kufanyia massage, nitakufanyia massage vizuri kwa kukupaka tena na mafuta. Mshikaji leo hii akawa amenasa bana. Edward akasema basi sawa, haina shida, njoo unifanyie massage. Sasa leo mpango ulikuwa umetiki, akaja na imba masaji masaji, nimefanya masaji. Sasa akiwa hapa wote wanashangaa, wanasema amepatwa na nini leo? Akawa anasema leo mpango umetiki kiulaini. Sasa kesho yake tena akaamua kuleta chai ndani ya chumba cha Edward. Amefikisha hapa, jamaa anamwambia weka chai yako kisha ondoka kabisa. Baada ya kuambiwa hivyo, yeye anachokifanya ni anajibebisha vitu ambavyo havibebishiki, kisha anamkonyeza na anakuwa anamkisi hewani hewani tu. Baada ya kuwa ameona hiyo haifai, akawa anapandisha mpaka sketi. Mshikaji kaona laana gani na mkosi huu. Jamaa akajamu kweli kweli, akaamua kurusha mpaka mito. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka sehemu ya pili. Huku tunamuona Solomoni yuko anamhudumia Esther. Esther anaumwa. Jamaa amemletea dawa lakini pia amemletea na maji. Kali kadhalika amemletea na chakula kizuri sana hapa. Tuachane na huko. Leo hii Naza alikuwa amejilaza kwenye kochi la mshikaji Edward. Edward anakuja na mfokia, anamwambia wewe unalala hapa kwenye kochi na matakataka yako, toka hapa usije kuthubutu tena. Takataka kabisa, unachafua kochi langu na anasuma kwa wewe. Okay, tunarushwa sasa upande wa pili. Huku Naza na Esther wako wanazungumza. Esther anamshauri, anamwambia kama Edward anakufanyia hivyo basi hana utu kabisa, huyo mtu hana huruma. Na kisha pia Solomon anasema hicho anachokufanyia anaweza akakufanyia hata ukishaolewa. Okay, sawa. Sasa turudi upande wa pili. Leo hii Solomon alikuwa amemletea Esther kajuisi fulani hivi angalau apozeko. Sasa anakuja Naza, anaanza kumfokea Esther, anamwambia unakunywa tu juisi, nipe hela yangu. Kisha Solomoni anasema kama ni kuhusiana na hela basi hela yako nitakupa. Naza anakasirika, anasema nipe sasa hivi. Mwanaume maskini, una lolote, yani upo upo tu.
Okay, sawa. Leo hii Solomon alikuwa anaandika barua kwenda kwa Esther, anamwambia anampenda, anataka kumuoa. Sasa anakuja Naza, anamwambia tuone hicho anachokiandika, lakini Solomoni anakaza. Wawili hao wanakuwa na kaugomvi kidogo, kisha Solomon anaamua kuondoka. Anakuja moja kwa moja mpaka kwenye chumba cha kina Esther na Naza. Anafika hapa anamkuta Esther, anakuja ameficha ile barua na kisha anaitoa ile barua ikiwa na maua. Anamkabidhi Esther, anamwambia chukua hii, wewe soma, ukishaelewa basi utanipa majibu. Esther anasema basi haina shida, mimi acha nibaki niisome, nikishaisoma nitakuletea majibu, hata usijali. Kisha Esther akawa amekaa hapa, yuko ndani ya chumba, anasoma ile barua, anaisoma, anatabasamu, yani anafurahia kile kilichoandikwa. Naza anakuja hapa pia anaona kile ambacho yuko anakisoma Esther, anauliza ni nani amekuandikia? Kisha Esther anasema aliyeniandikia ni Solomoni, anataka niwe mpenzi wake, yani nimefurahi. Lakini Naza anasema unakubaliana? Yani umekubali? Unataka kuwa mpenzi wa mtu ambaye ni mpishi? Yani mpishi kweli, serious? Kisha Esther anasema hem, tuheshimiane, mimi sitaki umseme vibaya Solomoni, mimi nampenda. Kisha Esther akaamua kuondoka kwa sababu aliona anazinguriwa hapa. Akaenda moja kwa moja mpaka kwa Solomoni, akafika akamwambia nimekubali ombi lako. Kisha wawili hao wakakumbatiana kwa furaha, na huu ndio ukawa mwanzo wa safari yao ya mapenzi. Naza akawa anaona wivu, mshikaji akawa anamtazama sana Naza, akawa haelewi nini amsaidie kwa sababu wao walikuwa wapenzi lakini wamekwisha kuachana. Okay, sawa. Edward leo hii anatimba nyumbani, anafika anamrushia mabegi Naza, anamwambia nenda kaniitie Esther, mwambie aje haraka ndani ya chumba changu. Naza anagoma, lakini Edward anamwambia fanya haraka, nenda kaniitie Esther ndani ya chumba changu. Ala, hapo ndipo sehemu ya kwanza tunagonga besela. Usikose sehemu ya pili. Hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment, umetuambia vipi, umeipenda ama hujaipenda, tuendelee ama tusiendelee. Hapo tutakuwa na nafasi ya kuja kuendelea na sehemu ya pili. Okay, bye bye.